Wa AYUZA TV, hapa ni maeneo ya geti hii namba D, ni maarufu kama geti ambalo washabiki wengi wa Yanga wanaingilia. Population ya wanayanga ni wengi zaidi, ikiwa kama unavyoona wanayanga wapo nje kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange mkubwa wa fainali hii ya shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Afrika wanaingia kwenye fainali hii ya shirikisho barani Afrika. Washabiki ni wengi, wananchi ni wengi, hali ambayo imekuwa ni tishio kubwa zaidi kuweza kuonyesha kila ambacho pia kinaendelea zaidi. Kufahamu tu kila ambacho kinaendelea kwamba vurumai kubwa kama unavyoshuhudia, hali ni tete, wanayanga wamekuwa ni wengi zaidi. Kufahamu tu kwamba mambo yamekuwa si shwari tena katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, washabiki wanarudishwa nyuma. Halikadhalika sasa hivi imekuwa si shwari, mvua ikiendelea kunyesha, lakini pia wanayanga wamejitokeza kwa wingi zaidi, jambo ambalo linakwenda kuangaza nini ambao washabiki wanakuwa na hobi yao, washabiki wanakuwa na hali ya kwenda kutazama timu yao, kushangilia timu yao, kitu ambacho kinafanya washabiki wengi kuingia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni AYUZA TV, endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, na baadaye tutapata kupata nafasi kuzungumza na baadhi ya wanayanga wao, pengine kutuelezea hili iko vipi, yani wametuzungumzia tafarani hii iko vipi. Mbele yangu namuona huyu si mwingine watatu kuhusiana na hali ilivyo katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bwana, mambo vipi?
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyama nyama. Bwana, timu yetu sasa tumeingia finali ya CAF Confederation na tayari leo tumejiandaa kwa ajili ya kulibeba kombe hili, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru pia chuo cha Mwanza City College kuungana nasi Young Africans katika tukio kubwa hili ambalo limewakutanisha watu hapa Benjamin William Mkapa, kuweka historia ya nchi, kuweka historia ya mpira wa Tanzania, kuchukua kombe la CAF Confederation. Inasemaje? Kama unataka kozi za ufamasia, kozi za afya ni Mwanza City College pekee. Alafu kinachonikosha zaidi ni kwamba tunaungana nao kwa pamoja kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. You see this? Umeona hiyo? Kwa hiyo yote kwa yote nikwambie hapa leo au USM Alger wametaka hawajataka lazima wakae. Ni kwa nini wakae? Yaani hata kama hawajataka lakini tunawalazimisha. Inakuja mvua tupo, likiwaka jua tupo. Tulishakubaliana iwe jua iwe mvua. Kwa hiyo hao leo wameingia cha kike na yale masuala yao kutuambia tu wamekuja na vyakula, wamekuja na maji, wamekuja na nyumba, wamekuja na magodoro. Yaani hapo ni dula kumwita Abdalla tu. Leo lazima tushinde game, tunaingia final, tunaingia tanguliza mkono mmoja kwa ajili ya kulishika kombe, alafu then tukienda kule kwao tunakwenda kukabidhiwa kombe. Sisi au Dar es Salaam Young Africans.
Wengi washabiki wa Young Africa wamejitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tumeona kuna kuwa na sitofahamu, wengi wanaingia na wengine wanatolewa. Hili liko vipi kide?
Kiukweli changamoto ni kubwa kama hivi unavyoona watu wanapata disturbance hivi. Mimi mwenyewe upande wangu kidogo naona imekaa yani inaleta ukakasi, kwa sababu mechi kama hii kubwa, haya yalitarajiwa. Mageti siku zingine ndio wajue Yanga, jamani, Yanga sasa hivi sio ile ya Yanga ile acha ituwe tetea pete tunaipenda ile Yanga sasa hivi ni mateso. Sasa basi wacha tuenjoy. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyozidi ku perform, mashabiki wetu waliibiwa ibiwa na timu fulani fulani huko, wakawa wameenda, sasa wamerudi. Hebu angalia wingi huu, hao watu wenyewe waliopo hapa nje wakiingia ndani uwanja unajaa, lakini kilichosababisha ni kwamba mageti yalichelewa kufunguliwa. Yanga hii ifungulie mageti saa 1, saa 2, saa 1 aliyewahi somesha kama ni kadi, somesha kadi yake, choma ndani. Wewe choma ndani, hakuna kukaa, hakuna kustay. Angalia sasa hivi watu, mvua inakuja inatunyeshea, na issue nyingine nafikiri unajua finali inakuwa na ukubwa wake. Kwa hiyo katika ukubwa wake lazima panatokea dosari dosari.